Hapa ni Kiwohede, kituo cha uokoaji watoto Dar es Salaam. Watoto wengi hapa walilazimika kufanya kazi katika mazingira magumu, huku wakilipwa ujira duni au kutolipwa kabisa. Hasia, siyo jina lake halisi, alikuwa mmojawapo wa watoto hao. Aliletwa Dar es Salaam baada ya baba yake mzazi kufariki ili kuishi na mama mdogo wake. Anasema punde tu alipowasili mjini, alilazimishwa kuwa mfanyakazi wa ndani.
Au kimfano nikimwambia mama mdogo na mimi nataka kula, nenda nawe katafute hela, kama unaona hela nyepesi, kajiuze upate hela, uje upike ule. Unategemea hela nayotafuta mimi, hela yangu mimi unajua naipataje? Mimi basi nakaa saa zingine, siku nyingine nashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni sili. Saa zingine wao wanakula, wanasema we chokola malizia mataputapu hayo. Kamaliza kula hapo, kulala kwangu saa 6, kuamka kwangu saa 9, nilikuwa sina ule muda hata wa kupumua. Nikiwa kimfano naumwa, mama mdogo mimi naumwa, mimi hospitali, kamtafute mamako na babako akupeleke hospitali huko. Mimi hapa nimekuleta kama mfanyakazi.
Takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kiasi fulani zinaonyesha matumaini kwa watoto, lakini sekta ya kilimo, misitu na uvuvi zimeendelea kuwa sekta zinazoajiri watoto wengi zaidi, ikiwa na kiwango cha asilimia 92 ya watoto wote wanaojihusisha na shughuli za kiuchumi, na wengi wao wanaishi vijijini. Lakini katika maeneo ya mijini kama Dar es Salaam, umaskini na ukosefu wa elimu unalazimisha familia nyingi au jamii kwa ujumla kuwatuma watoto wao mijini ili kupata kipato. Wasimamizi wa kituo cha Kiwohede wanasema idadi ya watoto wanaotumikishwa inaweza pungua ikiwa jamii itaeleweshwa zaidi juu ya haki za watoto. Lakini wanaharakati wanasema jitihada nyingi zaidi zinahitajika.
Pia serikali iweze kuangalia mifumo ambayo tumeiweka ishuke mpaka kule chini na katika ngazi za hadi za mitaa, na watu viongozi ambao wamepewa ile dhamana waweze kuwajibika vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu nafikiri kwa sasa hivi tunaona kwa kasi mpya ambayo tunayo, natumaini watu watabadilika, lakini kwa mazoea na desturi ambavyo viongozi wetu waliokuwa nao wanafanya nyuma, ni ngumu sana kuweza kuwa na mafanikio katika swala zima la kuwalea watoto vizuri.
Mojawapo ya njia zinazotoa matumaini ya mabadiliko ni elimu bure ya shule ya msingi na sekondari. Ni mchakato wa polepole, lakini tumaini ni kuwahamisha watoto kutoka mashambani hadi madarasani. Tulana na Bohela, BBC, Dar es Salaam.